Safari hii ya kuleta mageuzi na mabadiliko katika Jamhuri ya Kenya. Mungu na awabariki, asante sana. Harambee! Harambee! Asante.
Asanti mama wetu, gava wetu wa hapa nyumbani, kiongozi wa kitaifa, the Honorable Martha Wangari.
Gilgil oye! Nakuru oye! Nasema Nakuru sababu hata tukiwa Gilgil hapa ni Nakuru County. Naomba mabango iende chini, wale wako kule waweze kuniona. Mambo sio poa, ni one time. Mambo, mambo. Asanteni kwa kutokelezea vilivyo. Mkiona tumeandamana hapa na ndugu zangu, mjue kauli ni moja ya kufanya Kasongo awe one term, na sio lazima amalize hiyo one term. Akiendelea na ulaghai atajikuta nje na mwingine akalie hiyo kiti. Ya kwanza tunasema Kasongo amekataa kufuata sheria, anafuata kichwa yake na matakwa yake na anadhulumu wa Kenya. Vijana wameuawa, Wanakenya wamekosa dawa mahospitalini, watoto wanataabika shuleni, hakuna kitu inaendelea sawa sawa. Tunamwambia tumetosheka na hiyo ukora wake, na tunataka serikali ambayo italinda haki ya kila Mkenya. Tunataka serikali italinda rasilimali yetu na kupatia Wakenya huduma. Mimi nakuambia, ukitupatia kura kama upinzani na ukipatia Martha Karua, mimi ndio kiboko ya wafisadi wote. Tutafunga wafisadi wote na kulinda mali yenu iwatumikie. Na tunasema hii kaunti ya Nakuru iko na Wakenya kutoka pembe zote. Tunataka watu waishi kwa amani, hatutaki mtu wa kuleta utengamano. Na kazi ya Kasongo ni kuita wengine wa kabila, yeye akileta utengamano. Mimi nauliza dadangu ambaye ni Gavana Kihika awache kutumika vibaya. Babake alikuwa mzalendo, alikuwa analinda haki ya kila mtu. Asiaibishe babake akiwa kaburini kuja kutumika na watu wa kugawa watu. Harambee! Mimi naomba vuvuzela nipatieni nafasi nimalizie. Nimalizie nikisema ya kwamba Kasongo alipelekwa na wengine kule Hague. Kesi ikazama sababu washahidi wote walimalizika, pengine atatuambia walienda wapi. Mimi namwambia akiendelea kuleta furugu Kenya, akiendelea kuua wa Kenya, akiendelea kutudhulumu, tutamrudisha pale Hague. Aendeshe Kenya kulingana na katiba, na akishindwa na kazi tuko tayari sisi na ndugu zetu hapa. Lakini nimwelezee, unaona hiyo kofia? Chama ya mama ni People's Liberation Party. Nikisema kwa kifupi inaitwa PLP. Nikisema PLP unajibu tuungane tujikomboe. PLP. PLP. Ukweli ni kwamba hakuna chama moja itaweza kukomboa Kenya. Hii muungano yetu ya alternative government ndio tutaweza kuungana Kenya tukishikana na nyinyi. Na waomba, chukua kura yako, weka vizuri, piga kura uchaguzi ukija, na wewe kijana kaa hapo ulinde nini? Kura, sababu Kasongo ni mwizi sugu, ataiba kura zetu tukikosa kulinda. Ya mwisho kabisa, Usibabaike ukisikia Kasongo amepata viti 4 kwa uchaguzi mdogo. Uchaguzi mdogo wanaweza kupeleka pesa kwa kila nyumba, lakini general election hataweza. Msimame imara, usibabaike, lazima tutamuondoa. Aende asiende? Aende asiende? Nionyesheni kura ya one term, one term, one term, one term. Asante, asante sana. Sasa introduction peke yake, nimeandamana hapa na deputy wangu Profesa Kagwanja, ndio huyo ananyosha mkono. Niko na mrembo hapa karibu nami, ni anawania women rep kule Nyeri, ni Gen Z. Naandamana hapa na David Kamau anawania MP Bahati. Niko hapa na Ruben Kamau anawania MP kule Nakuru East. Niko na Kuria hapa kijana yangu anawania MCA kule Mai Mahiu. Niko na Ragui, David Ragui anawania MCA kule Nyandarua. Asanteni sana na tujue ni one term.
Asante mama wetu, thank you. Tuko na National Organizing Secretary wa chama cha DCP.